Na msikilizaji wa 93.3 Divine FM Radio, ni siku nyingine kutana kwenye Pata Ufahamu. Karibu sana ili uweze kuungana sambamba pamoja nasi ili uweze kupata mambo mazuri ambayo yatajenga maisha yako ya rohoni na ya mwilini pia. Wadhamini wa Pata Ufahamu kama kawaida ni kanisa la Christian Gospel Revival Assembly CGRA, kanisa lipo Shunu katika manispaa ya Kahama, wengi wanalifahamu kama kanisa la Divine. Na ratiba ni kama ifuatavyo. Jumanne kanisani hakuna ibada, ila ni siku ya wanawake ama kina mama saa 9:30. Lakini kesho Jumatano pia kanisani hakuna ibada. Lakini Alhamis pamoja na Ijumaa ni siku maalum kabisa kwa ajili ya ibada ya maombi na maombezi ambayo inaanza saa 8:30. Lakini Jumapili ibada kuu ni saa 2:30 asubuhi. Ni kwa ajili ya watu wote, ibada zote hakuna kiingilio. Mimi naitwa Lucia Sylvester Nyamasheki. Lakini leo tunapata ufahamu kuhusu somo linalosema kwa nini Mungu alituumba? Kwa nini Mungu alituumba? Studio nipo na mtu wa Mungu. Shalom, shalom mtu wa Mungu.
Amina, amina.
Karibu.
Kwanza nimshukuru Mungu ambaye aliniumba. Nafikiri wengi hawajui kwa nini Mungu aliwaumba. Baba uliyeumba mbingu na nchi, tena uliniumba mimi na wote wenye mwili na viumbe vyote vinavyoonekana na visivyoonekana kwa ajili ya utukufu wako. Tazama, anga la uweza wako linatangaza utukufu wako. Katika mwezi huu wa utukufu wa Bwana kutuzukia na kuwa mbele yetu, kututangulia, kutuongoza, ili tupate kula na kunywa, kufurahi, kutambua haki zetu, amani iliyoko ndani yetu baada ya kukujua wewe uliyetuumba, na mema ndivyo yatakavyotujia sawa sawa na neno lako. Baba wa utukufu, uliyejaa neema na rehema, mwingi wa fadhili, mwingi wa upendo, mwingi wa wema na uaminifu, kwako haukomi. Hata kama mwanadamu au viumbe vingeweza kuasi, bado uliachilia pumzi ya uhai viendelee kuishi, kwa sababu ulivipenda na ulitupenda. Kile ulichokipenda huwezi kukiadhabisha na wala huwezi kukiteketeza. Na ndio maana ulileta mlango wa kutokea kupitia Kristo Yesu. Asante kwa ajili ya siku ya leo ambayo umeifanya kwa utukufu wako. Wengi tumeliona jua kuashiria uwepo wako, mwangaza, nuru yako na utukufu wako. Baba, utukufu wako ukatuhifadhi na kutufunika ili tuendelee kuziona kazi ulizoziratibisha kwa ajili ya utukufu wako. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe na wa Mungu. Asubuhi nilipoamka, kuna neno ambalo nililiwaza. Niliwaza kwa sababu kila siku kuna neno ambalo Roho wa Mungu analiweka ndani ya moyo wa mtu kuweza kulitafakari. Na huu umekuwa ni ujumbe mrefu sana, na ndio maana nikapata hata somo linalouliza kwa nini Mungu ametuumba. Haleluya. Nyakati zimebeba kusudi chini ya mbingu kwa ajili ya mtu na vitu, wanyama na viumbe hai. Nyakati zote hizi ambazo mwanadamu anaziishi au anazipitia zina mambo mengi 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 ambayo mwanadamu anakutana nayo. Unaweza ukajiuliza kwa nini Mungu alituumba?
Na wewe hapo ulipo lazima ujiulize swali, kwa nini Mungu alikuumba? Lakini akaweka majira, akaweka nyakati, na kila majira yana mambo yanayoonekana au mwanadamu anayoyapitia. Hata mimi mwalimu wako, kuna mambo ambayo yalinitokea, kuna mambo ambayo niliyapitia, na katika nyakati zote ambazo zilikuwa zimebeba kusudi kwa ajili ya maisha yangu nilizipitia. Na hakuna mwanadamu yeyote ambaye anaweza akazaliwa katika mserereko bila kupitia hizo nyakati. Ndio maana mwandishi wa kitabu cha Mhubiri anasema kila jambo na wakati wake, kila majira na kila kusudi viko katika nyakati zake. Mwanadamu anayeishi chini ya jua hufikia nyakati za kuanza kuchoka au kukata tamaa kwa sababu ya zile nyakati anazozipitia. Nilikuwa nazungumza kwamba kipindi cha kiangazi kuna kuwepo na mavumbi kila eneo, labda Ulaya huko, lakini kwetu hapa Afrika mavumbi ni kama asili ya mtu au ndio maisha yao. Na watu hutaabika sana, hupata mafua, hupata vikohozi kwa sababu ya mavumbi. Na majani, miti hunyauka na wanyama hukosa nyasi au malisho. Hata wanadamu wengine hukosa mboga mboga za kondeni, hukosa wakati mwingine hata chakula kwa sababu ya ukame. Kipupwe kinasukuma upepo kutoka mashariki magharibi. Kuna pepo za kusi, pepo za kaskazi na kadhalika, na hivi vyote huweza kumpata mwanadamu katika hali ya misukosuko. Kipindi cha vuli ni mvua za msimu ambazo zinaashiria uhai mpya wa miti, mimea, viumbe hai, kwamba sasa Mungu ameviruzukia uhai mpya. Majani na mbegu zilizoko chini huanza kumea, kuchipuka na kuota, na hatimaye zinaanza kutengeneza malisho na vyakula kwa ajili ya viumbe hai. Pia kipindi cha masika huwa kuna misukosuko mingi, mito ya maji hujaa, wanadamu huweza kuhama kwenye mazingira yao kwa sababu ya mafuriko ya masika. Viumbe wengine huweza kupoteza uhai, watu hupoteza mali zao, ardhi hutota, hulowana, na hata wakati wengine wanadamu wanasafiri, magari huzama, hukwama, wengine hurushiwa matope, wengine maji taka na kadhalika. Mwanadamu anapitia katika nyakati ngumu ambazo Mungu aliziumba ili aweze kuzipitia. Na watu wengi wana maswali mengi, na pengine hata wewe msikilizaji wangu unaweza ukawa unajiuliza, kwa nini mambo haya yanatokea? Kwa nini nipitie katika nyakati hizi? Je, ni mimi peke yangu ninayepitia au kwa nini mimi? Hilo ni swali ambalo mimi sina jibu, na pengine hata wewe umekosa jibu, Lakini nataka tuzungumze kwa nini Mungu alituumba. Nimetangulia kuzungumzia nyakati ambazo mwanadamu anazipitia. Hata mama mjamzito anapokuwa amebeba ujauzito, mtoto aliyeko tumboni hupitia misukosuko mbalimbali. Mama anaweza akaugua homa au akapatwa maradhi, na mtoto huyo ambaye yuko tumboni huathiriwa na hali ya mama. Na kuna kuwepo na joto, kipindi cha joto, kuna kuwepo na kipindi cha baridi sana. Mambo yote hayo hata mtoto aliyeko tumboni huweza kukabiliana nayo. Lakini hatimaye inapofika miezi 9 huweza kugeuka. Anapogeuka huanza kutengeneza njia mwenyewe ili atoke, maana wakati wa kukaa katika tumbo la mama yake umeisha. Nikawa nimepata ufunuo juu ya mkulima anapochukua mbegu kwenda kuzipanda kwenye ardhi. Mbegu hizo huwa hazilalamiki kwa nini zimeenda kuzikwa porini au zimezikwa ardhini. Huchukua hatua baada ya kupata unyevunyevu na kuilazimisha ardhi ziachie ili zichipuke, zimee, zistawi, na hatimaye hutengeneza matawi, na matawi hutoa matunda. Na hatimaye huo mti uliotokana na mbegu hugeuka kuwa kivuli cha wanadamu, na kivuli hicho husababisha faraja kwa wale ambao wamechoka katika hali ya jua. Na wengine hukaa chini ya huo mti ambao ulipambana wenyewe ukatoka ardhini ukaota, na hatimaye watu huanza kurushia mawe na kupata matunda yake. Na wanapokula matunda yake hawakumbuki huo mti umetenda wema kiasi gani, umewatendea wema kiasi gani. Kwanza kivuli, pili matunda yake. Lakini unapopolewa, unapigwa. Lakini mwanadamu hakumbuki aliyeumba huo mti na aliyeupa nguvu ya kuchipua, na ndiye mwenye mali wa huo mmea au huo mti. Hajalalamika wala kulaumu, kwa sababu alikupa matunda ya mti ule ule uyale. Wako wanadamu ambao wanapitia katika nyakati ngumu, na hata wewe unayenisikiliza pengine unapitia nyakati ngumu na unashindwa kujitambua wewe kwa nini upo leo na kwa nini Mungu amekuweka, amekusogeza, amekupa siku nyingine, amekupa nyakati zingine, lakini kuna magumu unayoyapitia. Unasongwa na dunia, songwa na maisha magumu, unasongwa na kelele za majirani, unasongwa na kelele za viumbe hai, unasongwa na hali ngumu ya maisha. Unakata tamaa, unalalamika, unalia. Usilie kwa ajili ya hayo unayoyapitia. Wakati nilipokuwa naandika ujumbe huu, niliona hivi: wakati wa mvua, wenye magari ya four wheel drive huweza kuwapita wale ambao wana magari ambayo hayana four wheel drive, wakiwa wamekwama kwenye matope. Magari yao yanaweza yakapambana na hali yoyote na hatimaye kufika kule wanakotarajia kufika. Hao wenzetu ambao wamepitwa huanza kuwalaumu waliowapita. Muumbaji ni huyo huyo mmoja, mwezeshaji ni huyo huyo mmoja, akili za wanadamu ni zile zile. Maana yake hakuna mwanadamu ambaye hana akili, wote wana akili, isipokuwa namna ya kuzitumia ili watoke kwenye matatizo yanayowakabili. Kuna wengine Wakati wa kiangazi kama nilivyosema, kuna mavumbi, barabara zimejaa makorogation. Kuna wengine magari yao hayaoni makorogation, yanapita, na wamefunga vioo, wameweka na AC, hawajawahi kuvuta vumbi wakati wanasafiri. Kwa hiyo maisha ya mwanadamu yanapitia nyakati ngumu, na hizo nyakati ngumu zimebeba ushindi kwa yule anayetambua kwa nini Mungu alimuumba. Ukijua kwa nini Mungu alikuumba, huna sababu ya kumlaumu mama yako au baba yako. Huna sababu ya kumlaumu mtu awaye yote, awe mwanasiasa au nani. Kila mtu amepewa uwezo ulioko ndani yake ili autumie kuweza kukabiliana na hizo changamoto katika maisha au nyakati ngumu anazozipitia. Na iko nguvu ndani ya huyo mtu aliyeumbwa na Mungu ili aweze kujipambanua, kujitabanaisha mbele za umma au mbele za watu wanaomzunguka, ili asukume vitu vilivyomuatamia au vinavyomzuia katika safari yake ya uwepo wake hapa duniani. Nimetoa mfano wa mbegu. Mbegu inapelekwa na mkulima shambani. Hailalamiki kwa nini unanipeleka kwenda kunizika. Hailalamiki kwa nini imezikwa. Inajua kazi yake ni kuchipua, ni kutumia nguvu ya kufufuka. Unapofufuka au ile mbegu inapofufuka, huweza kusukuma kilicho yatamia, kama ardhi ambayo imefunika hiyo mbegu. Upasua. Wengi ambao ni wamewahi kulima au waliwahi kupanda mbegu wanajua kile ninachozungumza. Ukienda shambani utakuta ardhi imepasuka na ziko mbegu zingine zinakubali kufia huko huko chini. Ndio unakuta mbegu zingine zimeota kwa sababu ya nguvu iliyoko ndani. Kama nguvu ilikuwa dhaifu, mbegu ile huwa haitoki. Na ndio maana huwa kuna mbegu za marudio. Mwana wa Mungu, nataka ujifunze hekima hii, utafakari kwa nini Mungu alikuumba. Mungu hakukuumba uwe reluctant, ukae tu, ule tu, ulale tu, uamke tu. Kuna shughuli, na ndio maana Mungu ameiumba hiyo nguvu ndani yako. Kama mbegu inavyokazana kutoka damu yalivyo, kama mtoto tumboni anakazana kutoka, na ndio maana mama anapata uchungu. Ule uchungu ni zile pilikapilika za yule mtoto kutoka kwenye tumbo, aone ulimwengu wake, aone dunia yake, aweze kutoka ili aweze kukabiliana na mazingira na hali zozote anazokutana nazo, ili aweze kutiisha, kulima na kutunza vile ambavyo Mungu alimuumbia ili avitawale. Kwa hivyo Mungu alimuumba mwanadamu, ndani yake akaweka nguvu ya kutoka, kujinasua, kuchomoza, kutoboza, ili aweze kukaa kwenye nafasi ambayo Mungu amemuumbia. Hii ni hekima ya ajabu sana. Ukifikiria juu ya maisha ya mwanadamu yalivyo, maisha ya viumbe hai yalivyo, maisha ya mimea hai ilivyo, utagundua kwa nini Mungu alituumba. Kila kukicha, chochote chenye uhai ukazana Ili kuweza kuona nuru au jua au mwangaza. Ukienda katika misitu, si ambao tumekulia kwenye nchi zenye mapori. Mimi nilikuwa ni mtu ninayekwenda sana porini kwa ajili ya kutafuta kuni, kuchunga mifugo, ng'ombe na kadhalika. Nilikuwa natafiti. Kuna miti mingine inarefuka sana na kuna miti mingine iweze kuona mwangaza. Hii miti ambayo inakaza kwenda juu ili ipate mwangaza hurefuka, na miti ambayo hukosa ule mwangaza wa jua au nuru ya jua hubaki katika hali ya kutoongezeka, na hata huwa haitoi matunda. Lakini yale mamiti ambayo yanapambana yanatoka huweza kuwa na matunda. Kama unaweza kuangalia kwenye mtandao, ukaangalia kwenye misitu kama ya Amazon, misitu ile minene au misitu ya, unaweza ukaona kuna miti midogo iliyofinywa, kuna miti mikubwa iliyopanda juu, kuna miti mingine ambayo inatanuka inakuwa mikubwa sana kwa sababu ya uwepo wa mwangaza au nuru katika hiyo miti. Ukienda kama Dodoma au Shinyanga hivi, unapokuwa unaenda nchi kame, unakuta kuna mibuyu. Mbuyu unakaa peke yake, ndio maana linatanuka, linakuwa kubwa, linakuwa giant, kwa sababu linapata mwangaza mkubwa au nuru kubwa inayoliangazia. Kwa nini Mungu alituumba? Alituumba kwa kusudi, na alikuwa na sababu ya wewe uwepo. Kuna mambo mengi unayoyapitia na mambo mengi watu wengi huweza kumbabikizia mtu anaitwa shetani au ibilisi. Kila jambo linalowapata wanasema ibilisi aliniinukia au alinishika, alinipitia. Lakini tukija kuangalia ibilisi yupo? Yuko wapi? Hakuna mwanadamu anaweza kuniambia ibilisi yuko wapi. Ni nadharia, ni mawazo, kwa sababu ni mfumo wa uasi ulioko ndani ya fikra za wanadamu. Na ndio maana baada ya uasi Mungu aliamua kumtupa huyo ibilisi katika kifungo. Ile roho ya uasi ndio inatengeneza shetani kwenye mawazo ya watu, na hatimaye ibilisi huweza kupata nafasi au cheo au heshima juu ya matendo yanayotokana na uasi wa mwanadamu juu ya Mungu. Asipofanikiwa, huonekana kwamba Mungu amemkataa au amemsahau au amemwacha. Kumbe Mungu katika neno lake anasema sitakuacha wala sitakupungukia kabisa wala kukusahau. Na ukiangalia neno la Mungu, Mungu analeta assurance kwa watu au kwa binadamu kwamba yeye alichokiumba, alichokitengeneza hawezi kukiua wala hawezi kukiangamiza. Kikitambua uwepo wake na kusudi la kuumbwa kwake, kitampa huyu Mungu utukufu, na huyu Mungu atakiwezesha hiki kiumbe kiweze kufikia kwenye malengo, kusudi lake ambalo Mungu alikiumbia. Kwa hivyo mwanadamu baada ya kukosea au baada ya kuasi, na anapopatwa na majanga au anapokutana na mazito magumu, shida, basi huanza kuinua kinywa kwa ajili ya kulaumu huyu Mungu aliyeumba mtu. Ukiangalia dunia, wanaoharibu dunia ni wanadamu wenyewe, wala sio Mungu. Hili jua tunaloliona leo Linawaka sana. Sio kwamba Mungu anatoa adhabu kwa wanadamu ili waweze kuungua, Ni uharibifu ulioko katika fikra za mwanadamu ambaye anataka alingane na Mungu, awe kama Mungu, aridhishe nafsi yake. Ni kweli Mungu alitupa sisi kutawala vitu vyake au mali za ufalme wake. Alitupa mamlaka ya kutiisha viumbe vyote. Alitupa mamlaka ya kutawala angani, majini, nchi kavu na viumbe vilivyoko msituni na vya kufugwa vyote na ndege wa angani. Lakini kuna mahali ambako mwanadamu amesahau kwamba yuko ambaye anaongoza uhai wa viumbe vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Ana remote control, akiamua kuzima anazima na haonekani. Nilikuwa najifunza juu ya remote ya TV. TV haijui kwamba wewe umeshika remote, lakini remote ile inawasha hiyo TV. Na hiyo TV haiwezi kulalamikia remote kwamba kwa nini umenizima, haiwezi. Au kumlalamikia yule aliyetengeneza remote au anaitumia hiyo remote. Kwa hivyo mwanadamu, kuna nguvu inayomtawala, kuna nguvu inayomuongoza, na hiyo nguvu lazima aikubali, na hii nguvu haionekani, na hii nguvu inamwezesha kufanikiwa kutumia akili zake alizopewa na Mungu ili aweze kujinasua na kupata masuluhisho mbalimbali na kurahisisha maisha yake. Ninatoa mifano hii. Vitu vilivyotengenezwa havijui mtengenezaji na wala havimuoni kama wewe ulivyotengenezwa. Kwa hiyo yuko Mungu aliyekuumba, aliyekutengeneza. Na mtengenezaji alitengeneza ili akitumie hiki chombo. Kwa mfano hapa sisi tuna mic hapa, tuna TV, tuna umeme, tuna kiyoyozi hapa. Vyote hivi vimetengenezwa ili kufikisha kusudi la ujumbe ambao unakufikia hapa. Lakini kuna wahusika wengi waliotengeneza vitu vingi mpaka wewe unanisikia. Sasa Mungu ni Mungu mmoja ambaye uwezo wa kutengeneza vitu vya kumrahisishia maisha. Kuna wengine kila jambo ni gumu kwenye maisha yao, ni kulalamika, ni kuhuzunika, ni kuona maisha ni magumu, bora wafe. Ukifa unaenda wapi? Niliandika tracks wakati ule nilikuwa kijana, utaishi wapi milele? Watu wengi wanadhani umilele ni mbinguni tu. Katika dunia hii, hata kama utatoka katika mwili, bado uwepo wako upo, kwa sababu ni yako. Kuna vitu vinazaliwa ndani yako ambavyo vitakuwa endelevu, na hakuna kizazi ambacho kuna kizazi ambacho kimeisha kabisa duniani. Generation maana yake ni maongezeko, ni uzaanaji wa kila kiumbe. Na ndio maana hata watu wanapojaribu kuwinda wanyama, kuwaua, bado ile generation au kizazi au vizazi vya wale wanyama vinaendelea kuwepo. Simba wapo mwituni wanakula wanyama asubuhi, mchana na jioni. Sorry, wakienda kunywa maji wanakutana na mamba, wengine wanaliwa, lakini bado generation ipo. Wanadamu kazi yao ni kuwaza, kula, kunywa, anasa, starehe na kuvaa na kulala na kuamka na kadhalika. Vitu mbalimbali ambavyo mwanadamu anajishughulisha navyo, utajiri, kujenga majumba makubwa na kadhalika, kuna magari makubwa ya kifahari na kadhalika na kadhalika. Katika uwepo wako hapa duniani ni lazima utambue kusudi la Mungu la kuumbwa kwako kama mbegu iliyozikwa ardhini ambayo inahitaji chipuke. Ikichipuka inaota au inamea, na inapomea inaanza kustawi, kuonyesha uwepo wake, uhai wake, na inakaa kwenye nafasi yake. Wanadamu ni lazima wajue kwa nini Mungu aliwaumba. Nimekuwa nikitafakari sana, dunia hii tumeiharibu kwa makelele, vita, vyombo mbalimbali tunavyovitumia. Leo dunia ya sayansi na teknolojia, magari yote haya ambayo ni automatic hayatoi moshi. Huwezi kuona moshi kwenye gari kwa sababu waligundua namna ya kuchoma ule moshi ili usiharibu mazingira yao. Yamebaki mabasi makubwa na malori na bajaji na pikipiki, ndivyo vitu ambavyo havina sensa zinazoweza kuharibu ule moshi kwa ajili ya uharibifu wa mazingira. Mwanadamu amejiharibu mwenyewe. Kwa nini? Kila anachokiwaza ni kibaya, na kila anachomwazia mwenzake ni kibaya, na mipango yoyote ambayo mwanadamu anaipanga, anapanga ili kuharibu wengine, sio kuwasaidia wengine. Kuna wengine waliotengeneza madawa, sio kwamba wametengeneza madawa ili yawasaidie watu. Wao watengeneze pesa hata kama ni sumu, ili huyu mtu anufaike, atajirike, wengine waendelee kudhoofika. Kila mwanadamu unayemuona ana mikakati, ana mipango yake, lakini aongozwi na huyu ambaye amemtengeneza katika kutimiza mipango ya Mungu au malengo ya Mungu au kusudi la Mungu la kufikisha kile ambacho Mungu alikusudia kumuumba huyu mwanadamu. Kwa hiyo wanadamu asili yao ni ardhini au ni udongo. Mwanadamu asili yake ni duniani, lakini Mungu alimuumba mtu asili yake ni Mungu, na huyu mtu asiyeonekana, huyo ndiye anatakiwa kujua asili yake, alikotoka, na baada ya kukaa duniani katika huu mwili atarudi kule alikotoka. Lakini huyu mwanadamu ambaye anakaa katika hii nchi au dunia hii au ulimwengu huu, alipopewa uhuru alishindwa kuutumia vizuri. Maana hakuna uhuru usiokuwa na mipaka. Kwa nini Mungu aliweka mipaka ya maji, mipaka ya wanadamu? Na ndio maana utakuta hata wazungu walipokuja kuigawanya Afrika, na wao pia waligawanywa, kwa sababu ukiangalia hata Urusi na hizi nchi mbalimbali zitokana na wazungu waliopigana vita ili kuweza kuyateka yale maeneo. Kila falme au ukoo ulijitwalia eneo, na hata Afrika iligawanywa hivyo. Lakini Mungu aliumba dunia hii ambayo haikuwa na mipaka ya ukabila, mipaka ya jinsia, mipaka ya jamii na kadhalika. Aliweka mipaka ya maji ili yale maji yasivuke kwenda Shambulia watu au kuangamiza watu. Na pia hata wanyama wa mwituni aliwawekea mipaka, akawekea misitu ili wasitoke kwenye ile misitu kwenda kuangamiza wanadamu. Nimezungumzia habari ya uasi ulioko ndani ya fikra za watu, mioyo ya watu, na ndio maana dunia haikaliki leo. Hali ya hewa imebadilika, mazingira yamebadilika. Hata mvua wakati mwingine inaacha kunyesha kwa ajili ya mwanadamu huyu, na anayesababisha mvua inyeshe au nchi ipone ni mwanadamu huyu ambaye Mungu amemweka. Vitu vyote hivi na ustawi wake vinategemea uwepo wa mwanadamu aliyewekwa juu ya hivyo vitu ili avitawale. Kama uharibifu ukiwa ndani ya mioyo ya watu, fikra za watu, mawazo ya watu, maana yake hata vile vitu vilivyopo vitapata uharibifu huo huo. Maana kama mfalme ameharibika, na watu wake pia wanaharibika. Kama mfalme akifilisika mawazo, na watu wanaowatawala wanaoongoza watafilisika. Na ndio maana utaona kila kiongozi aliyeko kwenye madaraka inategemea na akili zake, na watu wote hao wataongozwa na akili zake. Hata kama kukiwepo na mifumo, kutakuwepo na katiba, kutakuwepo na sheria na miongozo mbalimbali, inategemea yule aliyekaa kwenye kiti cha enzi. Akiwa mjinga, na wananchi wake watafuata ujinga, watamtukuza, watamuinua, hata kama atasema utumbo. Kipindi cha Idi Amin hapo watu walikuwa wanamlamba miguu, kila alichosema walikuwa wanashangilia. Maana inategemea na uwepo wa yule anayetawala, wanayeongoza. Kwa hivyo mwanadamu huyu ambaye Mungu alimuinua kutoka katika mavumbi na akampa uwakili au nafasi ya kuwa mtawala wa mali za ufalme wa Mungu, akaziharibu, akazitapanya, akaua, akaharibu mazingira yake, na hatimaye anageuka anaanza kumlaumu Mungu, kwa nini mvua hainyeshi? Mimi mke wangu juzi alikuwa ananiambia, sisi huku makanisa ya Dar es Salaam tunakaa makanisa kama 5 10, tunaomba Mungu alete mvua. Nikamwambia mnapoteza muda, mvua haiombwi. Ndivyo nilivyomjibu. Na wewe nakwambia hivi, mvua haiombwi. Kinachosababisha mvua inyeshe ni connection yako wewe, ya uwepo wako, mawasiliano yako wewe na muumba wako. Yaani mwanadamu anayekaa chini ya jua akiishi chini ya utawala wa Mungu na akijua Mungu anaongoza kila kitu, anatawala kila kitu, maanake anasema majira ya kupanda na kuvuna hayatakoma, mvua za vuli hazitakoma, masika haitakoma, hata kiangazi hakijawahi kukoma. Kwa hiyo mwanadamu akitambua kwamba kuna aliye juu yake, anayetawala juu yake, anayeongoza juu yake, na kila kitu anachokifanya huyu mwanadamu kisababishe utukufu wa Mungu juu ya ufalme wa Mungu, kutakuwepo na ustawi katika maisha ya viumbe hai, kutakuwepo na ustawi juu ya maisha ya wanadamu wengine. Lakini kama huyu mtu amewekwa katikati ya watu, akageuka kuwa miba, akageuka kuwa moto, akaanza kuwateketeza wenzake au kuwaua wenzake au kuwanyang'anya na kuwadhulumu wenzake, hii dunia haiwezi kukalika. Maanake Mungu ataona machozi ya viumbe wake wanaoishi katika dunia hii, ambao aliwaruzuku, akawaweka, akawakirimia uhai na pumzi ya uhai, lakini wanateswa na kiumbe kimoja au mwanadamu mmoja ambaye anakaa katikati yake. Kwa hivyo sisi kama viumbe wa Mungu sharti tujue kwamba kuna Mungu na kuna uwepo mwingine wa maisha mengine baada ya kutoka katika mwili, baada ya kutoka kwenye dunia hii katika mwili. Maisha ya mwanadamu hayaishii tu duniani.
Ni kweli mwanadamu anaishia duniani, lakini mtu maisha yake hayaishi duniani. Bado kuna maisha zaidi ya haya tunayoyaona. Bado kuna maisha zaidi ya haya ambayo tunayaishi. Ndio maana kila mtu anajitahidi kutafuta, kumiliki, kufanya vitu vikubwa ili atengeneze status. Kutengeneza status na kuwa na lifestyle ya aina fulani au maisha fulani ambayo watu wengine wanaoishi chini ya jua hawayaoni wala hawayajui. Wao wanachojua mahali ambako Mungu amewaweka, ili mradi wamekula, wamekunywa, wamevaa hicho walicho nacho, wamezaa watoto, ile generation inaendelea. Kwa hivyo wanaridhika na mazingira hayo, na hata kama wataonewa bado wako tayari kuonewa. Lakini kuna wengine ambao hawako tayari kuonewa na hawako tayari kukaa kwenye mazingira ambayo yanawafunga ili wasiweze kutoboa au kuchomoza. Unapokutana na magumu, unapokutana na changamoto, unapokutana na vikwazo, kuna shule, kuna darasa pale, kuna masomo pale, yachukue, anza. Kama ni QT wanasema, kama ni wanaita zile shule za jioni zinaitwaje? Wanafunzi wanapokuwa wametoka shule wamekwenda likizo, kuna walimu wanafundisha masomo gani yale yanaitwa? Wao wanajua. Masomo ya jioni. Tuition inatokana na tutor. Yaani mkurufunzi, mkufunzi, sio mkurufunzi, mkufunzi anayetoa tuition kwa mkurufunzi. Kuna mwanafunzi na kuna mkurufunzi na kuna mkufunzi. Aya. Najua watu wengi hawajui hata haya maneno. Haya maneno ni ya kiualimu zaidi. Nataka niseme hivi. Leo anza kujifunza upya. Kwa nini unanung'unikia hali yako, maisha yako, watu, dunia? Anasema dunia imeharibika bwana. Dunia haijaharibika. Kilichoharibika ni fikra za watu zilizokufa, zimevia. Akili za watu zimekwama, zimekoma kufikiri, zimekoma, zimefika kwenye upeo wa kuwaza. Ndio maana mwanadamu ameshindwa kujitambulisha. Leo uanze kujitambulisha, wewe ni nani? Kwa nini Mungu amekuumba? Ili uchukue zamu yako, ukae kwenye zamu yako, uchukue nafasi yako, ukae kwenye nafasi yako. Ufanye vile ambavyo Mungu amekwambia uvifanye. Usifanye kile ambacho Mungu hajakwambia. Ndio maana watu wengi wanakurupuka. Usikurupuke kujenga nyumba kabla ya wakati. Labda na mimi nitoe mfano. I was among of them, kati ya wale ambao walikurupuka kujenga. Mimi nilijenga nikiwa na miaka 22, nimeanza kujenga. Nilikuwa sina mke. Nakurupuka kufungua biashara, nilikuwa sina familia. Yaani nilikuwa nafanya vitu kuridhisha nafsi yangu kwamba ndio nitakuwa na maendeleo, nitajenga magorofa, nitanunua gari na nini. Kipindi kile nina pesa, sikuwa na wazo hata la kununua gari, sikuwa na wazo hata la kununua pikipiki, na vilikuwa bei ndogo, lakini nishia kujenga. Ulipofika wakati wa kuoa nikaoa. Kwenye kuoa sikukurupuka kwa sababu wakati ulikuwa umefika. Leo kuna watu ambao umri ambao mimi nilioa hawajaoa, hata watoto wangu niliowazaa hawajaoa mpaka leo. Kwa nini hawajachukua hatua ya kuanza kukabiliana na majukumu na wajibu waliopewa? Kwa sababu Wameridhika na hali zao, wameridhika na mazingira yao yaliyowafunika. Usikubali kufunikwa na kitu chochote. Kama wakati umefika wa kufanya jambo ambalo Mungu ameliweka moyoni mwako, na unapohitaji kwa mfano kuoa, sio lazima wazazi waanze kukuambia. Ndani huko kuna kitu kinafurukuta, mke, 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 nahitaji familia. Hatimaye ndio maana utakuta kijana anaenda naye anazaa watoto hata kama hajafungishwa ndoa, maana wakati umefika, lakini amekosa ile backup ya kumfanya afike pale. Wakati wa kujenga unapofika, utajenga tu, utasikia kitu kinafurukuta. Nataka leo vitu vianze kufurukuta katika mwezi huu wa utukufu wa Mungu. Vile ambavyo ulikuwa huwezi kufanya mwaka jana mwezi wa 9 uliopita wa kurejesha mateka, nataka nikwambie leo kutazaliwa kitu kinafurukuta. Utaanza kufurukuta kutoka kutaka kujitambulisha kwamba wewe ni baba, wewe ni mama, wewe ni mtoto, wewe ni kijana. Utajitambulisha. Unajitambulisha kwa kile ambacho unakifanya. Na ndio maana nimetoa mfano wa mbegu. Nataka niwatafsirie wale ambao wako kwenye grupu la CGRA wanaosoma zile quotes zangu ambazo nazitoa kila asubuhi, mchana au jioni. Ile mbegu inafurukuta, inachomoza. Lazima uchomoze, utoke katika hali yako ile ambayo wewe watu hawakuoni, watu hawajakutambua kwamba upo. Mbegu inatambulikana pale inapopasua udongo. Udongo ukipasuka, mkulima anaanza kupata matumaini kwamba mbegu zangu zimeota. Na Mungu anaanza kufurahi kuona mtoto ambaye amemuweka duniani, mtu huyu amemuweka duniani, ameanza kujitambulisha, kuchomoza kutoka kwenye mazingira haya. Dunia hii inayokaliwa na watu ina vitu vingi sana ambavyo vinamfanya mwanadamu akate tamaa au ashindwe kufika kule ambako Mungu anataka afike. Kwa sababu mwanadamu huyu ameshindwa kujitambua, ameshindwa kujua kwa nini Mungu amemuumba. Ndio maana amebaki kwenye kulala, kukaa. Kwetu kuna neno linaitwa kuzatama. Kuzatama maana yake ni mtu ambaye ameamua tu kukaa bila kufanya chochote, ni mvivu wa fikra. Ndio maana anasemwa amezatama, yaani ameshindwa kufikiri juu ya yale ambayo anakabiliana nayo ili aweze kutoka kwenye hayo. Kuzatama maana yake ni sawasawa na mtoto ambaye ana uwezo wa kumwambia mama, ninataka kwenda haja, kwa lugha nyingine ya kisasa kushi au kupuu. Lakini mtoto kwa sababu kuna hali fulani ya kauzembe kwenye akili, anaamua kujikojolea, anashi au anaamua kupuu. Na leo wazungu wametutengenezea pampers, mtoto ajisaidie humo humo, akae kwenye uchafu huo huo, ashi humo humo, mtoto aunguzwe. Ndio maana unakuta kuna UTI nyingi. Watoto unakuta mtoto mdogo ana UTI, wanaugua, wanaota vidonda vya matakoni kwa sababu mtoto anakaa kwenye mazingira mabaya ya kutosafishwa haraka. Mtoto wa miaka 2 hawezi kumwambia mama yake nataka kuvua nguo ni puu. Anajua mimi na pampers, naachia tu mom. Mtu mzima labda akiwa mtu ni mgonjwa anaweza akajichafua kwa sababu ya hali yake ya maumbile au hali yake ya udhaifu wa mwili. Lakini nataka nikuambie mwana wa Mungu, ondoka uangaze. Toka hapo ulipo, inuka, acha Kumlaumu Mungu juu ya hali yako. Mungu hajakuumba uwe hivyo. Ndio maana kuna nguvu inayosababisha mbegu itoke, ichomoze. Mwezi huu watu wengi watachomoza. Wengi wanapenda kusema amen, napokea. Usikalie kusema amen, napokea. Piga hatua. Ndio maana fail sio kuangamia, sio kupotea. First attendance in learning. Kuna somo ambalo utakutana nalo. Nataka niseme na vijana ambao wamekata tamaa, wanadhani kwamba wazazi au walezi walikosea au viongozi walioko madarakani wamewakosea kwa sababu wameendelea kubaki madarakani, wao hawawapi nafasi. Chomoza! Nafasi zinatafutwa, maendeleo na mafanikio yanatafutwa kwa nguvu. Hata neno la Mungu linasema ufalme wa Mungu utatekwa na wenye nguvu, na wale wenye nguvu ndio utekao. Mimi nimekuwa nikichunga hapa 2015, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Sasa tunafika mwaka wa 8 hapa. Nimefundisha mafundisho mengi. Wako vijana ambao walikuwepo ndio walioenda kufungua makanisa huko vijijini. Kuna wengine toka tumeanza kanisa wako hapa, hawajawahi kuwaza chochote. Wao ni kuendesha baisikeli zinaitwa daladala, kuzalisha wanawake watoto wengi wanashindwa hata kuwalisha, kubaki kusema nimemuona Mungu. Amekaa hapa hapa anaendesha baisikeli miaka yote toka amekuja hapa anaendesha baisikeli. Hii. Wengine hawajawahi kulima hata robo eka. Wako toka nimefundisha kulima. Wengine bado wako kwa wazazi wao, wanalala kwenye korido, wako pale pale. Wengine ni kuombaomba tu, nguo za kupewa, chakula cha kupewa, kila kitu. Mtoto wa kiume, nataka nikwambie, chagama. Ukijilegeza utaolewa. Na wako wanawake wanaotaka kuoa wanaume milegezo, wanaojilegeza legeza ili wahesabiwe na wao wana waume, utaolewa. Ukiolewa hutakuwa na chako. Kuna wanawake wengine anasema, mimi sina bwana. Una bwana? Huyu akifa, bwana akifa, unafanyaje? Utageuka kuwa bodaboda au kiti cha bodaboda. Pendwa, nyakati ngumu kwa watu walio imara ndio wanaona ushindi, ndio wanaona mafanikio. Nyakati ngumu zisikufanye wewe ukae unalialia, unajikatisha tamaa hapo, watu hawanioni, wakuone wapi? Si ni mbegu iliyokanyagwa? Si ni mbegu iliyokandamizwa na gogo au iliyokandamizwa na jiwe? Nimesema hata mbegu inapokaa chini ya jiwe au inapofunikwa na kitu hufurukuta. Fanya upembuzi, utafiti. Mimi nimekuwa nafanya nilikuwa natembea tu, unakuta karatasi ya nylon ndani, unaona mmea umo ndani mle, ulishindwa kutoboa, lakini uliota. Hata kama umefunikwa, lakini umeota. Yesu alisema, mimi nalikuja ili niwape uzima, muwe na uzima, kisha muwe nao tele. Usikubali mawazo ya mwizi anayeiba, anayechinja, anayeua na kuharibu ya kushikilie. Mara nyingi mwizi hupumbaza akili za mtu, umuibia ufahamu wake, umfanya huyu mtu aridhike na hali yake, baada ya kupambana na hali yake, kufurukuta ili kutoka kwenye mazingira hayo. Mungu akitupa nafasi, Tutaweza kuendelea na somo hili. Mungu akinipa tena neema, tutaweza kuendelea na somo hili. Somo hili ni la msingi sana ambalo nimepata ufunuo saa 12 wakati naamka, nikaanza kuona nyakati zilivyobeba kusudi la mwanadamu kuwepo juu ya nchi au chini ya mbingu, na nikafundishwa vitu vingi kuhusiana na hivi vitu tunavyoviona, vitu tulivyovitengeneza, na mtengenezaji mkuu anataka kuvitumia vitu hivi alivyovitengeneza kwa faida yake.